Bwana, hatimaye kilichosubiriwa na wananchi wengi hatimaye kimetamatika. Uzi huu hapo. Huu ni wa rangi ya kijani kama unavyouona. Ameuvaa dule kama dule.
Duli Dulambo.
Duli Dulambo. Uzi umemkaa kabisa. Bwana Duli, nataka tuzungumze sasa kuhusiana na uzi wa leo. Maana ukiangalia pia amezindua uzi, lakini pia mtandaoni pia anakuja anazindua uzi wake, lakini wengi washaanza kubeza kwa mitandao na kusema kwamba uzi mliotoa ni wa kawaida sana, sio uzi mzuri. Wewe unasemaje?
Ai bwana, uzi ni mkali sana. Ubunifu ni wa hali ya juu. Thank you GSM, asante sana. Umetuheshimisha. Yaani huu uzi unaweza ukaenda benki yoyote ukakopa wakakupa.
Huo uzi.
Huu uzi unaweza ukapeleka barua sehemu yoyote kuposa. Yaani bila maelezo.
Uzi huu.
Fika, acha barua, ondoka. Huu uzi. Uzi ni mzuri ndugu yangu.
Yaani uzi unaweza ukaenda ukaacha barua afu ukaona.
Yaani wewe acha barua afu ondoka, watakupigia wenyewe tu.
Njoo chukua jiko lako.
Njoo chukue. Yaani hapa nimevaa nahisi kama nimezaliwa upya.
Acha bwana.
Nahisi kama ni mpya yani.
Ni mpya.
Asante sana Yanga kwenye hili eneo. Kusema ule ukweli, kama kuna tuzo za kupewa kwenye creativity, ubunifu, Yanga wapewe tu tuzo yao. Wako vizuri sana kwenye kubuni. Wewe angalia hii jezi, ukiangalia huo ni rangi tu. Hii jezi unakutana na mpaka na mchoro wa Afrika. Maana yake GSM anataka kuiunganisha Afrika yote. Watu wa Kenya, Kampala, Uganda, hapo watu tunawazungumzia Senegali, Algeria, wote wa Kongo tunakutana hapa makao makuu kuja kuchukua uzi mpya wa wananchi.
Lakini wanasema kwamba ndugu zenu, nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa wanasema kwamba uzi wenu ni wa kawaida sana, yaani uzi wenu wenyewe mliozindua haizidi hata chembe kwenye uzi wao ule wa pre-season.
Uzuri wa ndugu zetu hawa majirani zetu, wao wanasifiaga uzi ukiwa muda wake umepita. Mfano, uzi wa mwaka jana wanausifia sasa hivi. Umeona eh? Unasikia maneno yao wanasema bora ule wa mwaka jana. Wa mwaka juzi waliusifia mwaka jana, hata huu watausifia mwakani. Ndivyo ilivyo.
Watasifia mwakani. Mwishoni
Yani mwishoni ndo utasikia uzi wa mwaka jana bwana ulikuwa bora. Lakini sasa hivi hawezi kusema hicho kitu. Ila wakiri wazi eneo hili la ubunifu tumewazidi pakubwa sana.
mwazidi pakubwa.
Pakubwa sana.
Hiyo kiubunifu.
Mbingu na ardhi. Yaani hili gepu ni kubwa sana.
Lakini uzi wao pia hatujauona wa kwao.
Sidhani wale huwa wanachanganya rangi tu.
Na anakuambia uzi wa mwaka huu kama Ahmed Ally anakuambia uzi wa msimu huu.
Ili
Yaani kama una roho ndogo unaweza ukazimia ukiuona.
sayansi yao ni ile ile tu. Hii na hii nyekundu, hii na hii nyeupe. Yaani hawajawahi kufanya ubunifu.
Kwa mna ubunifu.
Kwa sababu sisi watu wanakaa wanaumiza kichwa. Nilete nini, sio nitengeneze tu eli mradi. Wewe hapa mimi nimevaa lakini wewe unione mwenyewe nilivyopendeza.
Nakuona.
Hatari.
Ina maana kusema mtani wenu hakuwezi kwa kivyovyote, kiuzi hadi kiboli pia.
Yaani nimewaka. Yaani kivyo vyote tu mtani, ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kwenye mtoko.
Kila kiboli.
Hapa mimi naweza kwenda kokote, bungeni naingia hapa, Ikulu naingia hapa, msikitini naingia hapa, kanisani naingia hapa, mkoa wowote hapa sasa hivi napokelewa kifalme.
Vizuri kabisa. Sawa sawa. Baada ya hili lililotokea leo, tunafahamu kuna wananchi day, lakini jambo kubwa ambalo linasubiria sasa naona Yanga ni kukutana mtani wake tena, athibitishe kikosi wanacho au hawana. Unafikiri mtatoboka kikosi alichokuwa nacho Simba kwa msimu huu na wale waliposajili wameshusha vima vya kutosha?
Eneo hilo ndugu yangu, eneo hilo ndo, yani eneo hilo ndo mbingu na ardhi kabisa, kwa sababu yani kwenye masuala ya quality katika wachezaji 11 na substitution, eneo hilo Simba tumemzidi pakubwa. Unajua dabi za sasa hivi, kipindi cha nyuma dabi zilikuwa zinaamuliwa na mambo ya nje ya uwanja, siasa za mpira, ushirikina, lakini sasa hivi dabi inaamua quality. Una ubora kiasi gani? Wewe angalia dabi ya mwisho tunacheza na mtani, muda wote mpira tunao sisi, muda wote wana haso, muda wote wao ndo sisi ndo tuna force. Kwa hiyo hiyo swala la ndani ya uwanja huko ndo kabisa. Haya, sisi tuna big brain defender pale, tuna Ibrahim Bacca, beki za chani, beki za taifa. Mudathiri haya amewaka pale.
Sio nakwambia amewazoea hao.
Huyo Boyeli kwanza, umeona huyo Boyeli? Kula. Mazoezini tu anakamia.
Anati sio kwenye mechi tu ya naniliu kule mloalikwa hadi mazoezi.
Mazoezini unaambiwa. Yaani hiyo ngao ije tu mazoezini tu huyo ekwa.
Unamfanisha nani yule?
Mama! Yule mguu wake wa kushoto amebarikiwa yule.
Abarikiwe.
Hatari tupu.
Mtu wa sababu.
Alafu huyo Mzize sasa kama kazaliwa upya, Pacome ndo ashikiki yani. Anateleza kama kambale. Kama unachukua uchukui. Kama unachukua uchukui.
Alafu sasa Mzize ashaweza kumbeza baada ya mechi ya Taifa Stars kutamatika. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba hivi Mzize huu ndo kitu alichokionyesha pale Taifa Stars dhidi ya Morocco. Hivi huu ndo anaweza kugomea bilioni ngapi hizo kugomea kweli Mzize huyu?
The most expensive number 9 so far mpaka sasa hivi kwenye chani. Yani ndiyo mchezaji mwenye thamani kubwa. Mechi ya mwisho anatupia bao mbili kabla hii ya juzi.
Thamani yake ilikuwa nasoma dola milioni 1. Thamani yake zaidi ya bilioni 2. Unamzungumzia Mzize, unazungumzia hiyo ni kitu kingine. Nguvu iko pale, speed iko pale. Ndio hivyo tu, changamoto ndogo ndogo za kukosa magoli, hata kina Haaland kuna wakati wanakosa.
Wanakosa.
Kwani Ateba amekosa mangapi?
Mengi.
Mkwala amekosa mangapi?
Mengi.
Watu hawajui boli. Watu hawajui boli. Tukutane pale Septemba 16 pale tuwaoneshe kazi.
Unataka kusema mateso ya pale pale.
Mateso bado yapo. Na hii dabi kama tutawafunga tena, tunasema kabisa TFF wabadilishe jina isiwe dabi tena. Haiwezekani tunashinda sisi kila siku.
Sio dabi tena.
Wajikaze na wao kidogo, watupe changamoto.
Dabi itoke.
Kwa kila siku tunajipigia tu 1-0, huyo 5-1, huyu 2-1. Wajikaze na wao kidogo, angalau tupate changamoto. Hii tunaichukulia kama pre-season, hiyo dabi tunaichukulia kama pre-season, kujiandaa na msimu unaoanza.
Yaani dabi ya ngao jamii.
Tunaichukulia kama pre-season. Anitajie mchezaji gani wa kututisha pale Simba?
Kuna yule ile Mpanzu ambaye walikuwa wanakuambia kwamba huwezi kuchukua kikombe hapo mkabe ile Mpanzu yupo pale. Kuna Soa, ila Soa atocheza inaonekana, lakini kuna Bajaber, wachezaji ni wengi.
Mpanzu mechi iliyopita alikuwepo
Kiwango alikuwa yupo vizuri anakwambia.
lakini wenyewe wanasema eti Mpanzu ni mchezaji wa mechi ndogo.
Anakwambia walifosia wachezaji.
Mechi kama hizo za unamkuta Duke Abuya amechafuka pale kwenye dimba pale katikati. Duke Abuya akachafuka pale kweli kweli. Hatari tupu. Yaani pale ni shida.
Ko tegemee tena hata Mpanzu akilaza chini na Israel Mwenda.
Wanasema mvua ikinyesha ndo unajua wapi panavuja. Sisi tutawaonesha madhaifu wao. Wao wanafunga Misri hawasemi, tukutane hapo Taifa. Wanapigwa hawasemi, tukutane Taifa hapo.
Sana. Yaani wanapigwa wanasema mbona anashinda, mbona anaposti?
Sasa hiyo yetu sisi ili tukuachie inabidi useme bwana inatosha.
Wanashinda wanaposti.
Wakishinda wanaposti, wakifungwa hawaposti. Tukutane pale Septemba 16 tuwaoneshe Duke Abuya ni nani. Na yule Mudathiri Yahaya the middleman, hatari sana yule kiungo aisee.
Ni mtu na nusu.
Yaani yule kwenye dimba letu yupo, kwenye boksi letu yupo, boksi la wapinzani yupo, kwenye kiduara cha kati yupo. Yaani yule kila sehemu ya uwanja ulipo mpira naye yupo.
Yaani uwanja mzima kwa utawala yeye.
Tayari tupu. Afu huyo Max Nzengeli kama nimemsahau yule. Jamani, wana Simba si watishi, lakini mje. Na safari hii semeni mapema, mazoezi mtafanya kabla ya mechi au hamtofanya. Semeni mapema, hatutaki lawama tulipu hii.
Mbona umesahau jezi namba 10 iliyobadilishwa?
Nani huyo?
Unajua kuna mtu kapewa jezi.
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua, the MVP, most valuable player. Eh bwana, huyu Pacome kama kazaliwa upya.
Huyo namba 10 huyo.
Huyu Pacome anapiga chenga hapa. Yaani kama unachukua mali vile uchukui. Umemwona kule Rwanda?
Huyu Zouzoua.
Hatari tupu. Hatari tupu. Sasa mimi sitoatisha ndugu zangu Msimbazi, nyinyi ni watu muhimu sana. Njooni. Fanyeni kuja. Nyie njooni tu.
Unabembeleza.
Nyie ni watu muhimu sana. Hebu njooni. Msilete tena mambo ya siasa zile sijui nini na nini. Chagueni, kama mtakuja kufanya mazoezi no problem. Kama hamji pia no problem. Tukutane Septemba 16. Uzi mkali, kikosi kikali. Mtachagua nyinyi wenyewe. Tuzike au tusafirishe.
Hiyo watajua wao sasa.
Mtachagua wenyewe.
Sasa kwa kumalizia malizia sasa.
Bwana wananchi, na waita wananchi wote. Wananchi wote wa Dar es Salaam, Buguruni, Mbagala, Tegeta, Makumbusho, njooni hapa mpate uzi. Na nyinyi wa mikoani, Dodoma, Iringa, Arusha, agizeni jezi za GS. Hizi jezi ukizivaa, shida zote unazitupa kando.
Shukrani.
Hapo hapo.